Ndugu zangu, leo ningependa kuongea na viongozi wote wa vyombo vya dola nchini na viongozi waandamizi wa chama na serikali na wananchi wote kwa ujumla. Kama tunavyoona, hali ya siasa nchini inabadilika kwa kasi. Wananchi wengi kwa pamoja wamemkataa Samia kuwa mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano. Pamoja na haya, jambo la kusikitisha ni kwamba Samia ameamua kuwa chura kiziwi. Anadharau sauti ya kila Mtanzania anayemshauri aondoke kwa amani. Isitoshe, yeye na mwanaye Abduli wakisaidiwa na wahuni wa CCM mtandao wako tayari kuua na kuwaliza Watanzania ili wabaki madarakani kwa mabavu na waendelee kutunyonya bila huruma. Niwaombe viongozi wote kuanzia Jeshi la Wananchi, Usalama wa Taifa, Jeshi la Polisi, magereza, uhamiaji na vyombo vingine vyote vya dola, msikubali kumsaidia Samia kipindi hiki. Mwacheni adondoke peke yake. Endapo mtamsaidia, mtakuwa mnajinunulia kesi bila sababu yoyote ya msingi. Mwacheni azame yeye na wahuni wenzake wa CCM mtandao. Rais Samia hana faida yoyote kwa mustakabali wa taifa letu. Ndugu viongozi, ukweli ni kwamba boti ya Samia inazama na hakuna wa kuiokoa licha ya jitihada zake zote haramu. Inajulikana kuwa anahonga mahela za kodi zetu kwa watu mbalimbali ili wamsaidie kubaki madarakani kinyume na katiba. Nasema wazi, kama anakuhonga, kula hela yake, kula hela yake, ila kamwe usijaribu kutumia nafasi yako kumsaidia huyu mhalifu. Waheshimiwa viongozi, mna nafasi kubwa na ya muhimu katika serikali mpya ya mpito inayokuja, serikali itakayoandaa katiba mpya ya nchi za Tanganyika na Zanzibar na kisha kutupeleka kwenye uchaguzi mkuu chini ya katiba mpya. Ndugu zangu wananchi, naomba sana msambaze ujumbe huu wa heri kwa kila Mtanzania. Sote tuanze kujiandaa kuanza safari mpya katika nchi yetu tunayoipenda. No reforms, no election. Kataa wahuni. Oktoba 29 ni siku ya ukombozi wa taifa letu. Mwenyezi Mungu ibariki Tanganyika. Mwenyezi Mungu ibariki Zanzibar.